Katika upande wa taarifa nyingine, baadhi ya wakala wa pembejeo za kilimo mkoani Rukwa wameiomba serikali kuharakisha malipo kwa ajili ya pembejeo katika msimu wa kilimo wa mwaka 2015-2016 ili kukamilisha mzunguko wa fedha kibiashara. Wakizungumza na mwandishi wetu kwenye nyakati tofauti, wakala hao wamedai kuwa waliingia mkataba na halmashauri ya mkoa wa Rukwa ili walipwe kulingana na usambazaji uliofanyika. Kwa taarifa kamili tujiunge na mwandishi wetu Nswima Ernest kutoka mkoani Rukwa kwa taarifa zaidi.
Mawakala hao wamedai kuwa msimu wa mavuno umekwisha malizika katika maeneo mengi ya mkoa wa Rukwa, na hivyo serikali kupitia ofisi zao za kilimo za kila wilaya ina wajibu wa kuandaa malipo ya vocha za pembejeo zilizouzwa ili kutoa fursa kuendeleza biashara zao na maandalizi mengine kwa ajili ya msimu ujao wa kilimo 6 2017.
Na pia nimesambaza pembejeo za kilimo msimu wa mwaka 2015 2016. Lakini tunachoishangaa serikali ni kwamba haijaonyesha nia ya kulipa, kwa sababu ni miezi 9 sasa tangia tuanze, tangia mwezi wa 11 wa 12 mpaka sasa tunaenda mwezi wa 8, na watu tumekopa hela benki. Pia imetuyumbisha kiuchumi, kwa sababu kama ulikuwa na kidogo cha mfukoni unachukua unaweka huko mara nini, kwa hiyo unakuta watu tunapata shida. Sasa tunaiomba serikali iweze kutulipa hela, kwa sababu sisi tayari tumesha supply na sasa wakulima wameshavuna na sasa wanaenda kuuza. Lakini tunachoishangaa serikali hakuna zile zinazoonyesha kuwa inaenda kutulipa. Kwa hiyo tunaiomba iweze kufanya juhudi za kutulipa tena, ikiwezekana hata wiki ijayo isiishe.
Tumesambaza mbolea kwa muda wa kuanzia mwezi wa 11 mwaka jana mpaka leo hii mwezi wa 7 hii hatujalipwa pesa tu. Tumesambaza mbolea kwa 100%. Serikali haijatupa hata shilingi. Tumetumia mitaji yetu, taasisi za benki zinatudai, hani nyumba, tunadaiwa kodi na serikali, tumeshindwa kulipa kwa kusubiria ile hela za pembejeo hizo. Kwa hiyo naomba serikali kupitia waziri husika, waziri wa kilimo na chakula.
Taarifa iliyotolewa na serikali ya mkoa wa Rukwa kwa mujibu wa mkuu wa mkoa wake, tayari mchakato wa malipo umekwisha anza, ikiwa ni pamoja na kuhakiki vocha zilizouzwa kwa wakulima na kurejesha zile ambazo hazijauzwa, ambapo pia taarifa ya matarajio ya mavuno kwa msimu wa kilimo 2015-2016 imesomwa na kuelezwa na mkuu wa mkoa wa Rukwa Zelote Steven.
Mavuno yanayotarajiwa katika mkoa mzima wa Rukwa ni tani 954,416.6.
Kutoka hapa Sumbawanga, mimi naitwa Nswima Ernest wa TBC.